Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Inakuwa ni siku nyingine tunakutana kupeana update na stories zote za moto. So bila kuchelewa, siku ya leo tunayo habari njema na pia ni story ambayo imeweza kutrendi na kuweza kuchukua attention ya mashabiki ya Mr Mwanya. Kama tunavyofahamu kuwa comedian huyu ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika tasnia au soko la Bongo Movie, basi katika category ya comedy Mr Mwanya ameweza kuchukua attention kubwa sana baada ya kuweza kuingilia lile swala ambalo lilikuwa limetrendi la Chief Goodlove ambaye ni kijana ambaye anajiona mwenye pesa nyingi sana. Inasemekana kuwa hivyo, japo pesa zake watu walikuwa wanajiuliza ametoa pesa wapi nyingi kama hizo, zaidi ya kutumia mbinu ya shortcut, japo mwenyewe alikuwa anachukua nafasi hiyo na kuambia watu unapopata nafasi ya kutembea na gap yoyote ambayo inakuja au fursa, basi wewe ishi nayo, iwe njia ya halali iwe njia ambayo sio halali, basi yeye alikuwa na trendi na kutembea nazo. Lakini Shubamiti au Mr Mwanya baada ya kuchukua umaarufu mkubwa zaidi baada ya kuweza kutoa au kuthubutu kumvunjia heshima au kumshusha kwamba jamani muongo, basi aliweza kwenda trendings na kuchukua viral. Lakini tunakuja kuona mwanadada huyu ambaye alikuwa ni kondakta wa basi ambaye anajulikana kama Nancy, kwa sasa inasemekana yupo naye katika mahusiano, kwa sababu ukaribu huo aliokuwa nao wa kuweza kujiachia, kuonekana wapo vyumbani, wapo outing, shopping, basi imeweza kuleta maswali kadhaa kwa mashabiki wake, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ukweli ambao upo ndani. Lakini inasemekana kuwa wawili hawa wapo katika mahusiano, japo Mr Mwanya siku za hivi karibuni aliweza kufunga ndoa na mdada ambaye sio star, lakini ni mwanadada fulani hivi ambaye yupo. So drop comment yako juu ya hichi ambacho nakiona. Je,